Mkaribishe jirani yako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie huu ni wakati wa kusikia neno. Mwambie sipendi pendi kuongea ongea wakati wa neno, maana mimi ni mjumbe wa Bwana. Yes, amen. Sasa leo nataka nizungumze maneno machache mno tu yanahusu mtazamo. Andika mtazamo wa Mungu juu ya sadaka. Nataka nikufundishe hapa, nataka nikuelekeze hapa, nataka nikukumbushe hapa ili uelewe, isiwe na kusumbua kama wanavyosumbuka wengine. Mtazamo wa Mungu juu ya sadaka, kwamba Mungu huwa anatazamaje sadaka, huwa anaionaje? Baada tu ya mafundisho haya utakuja kujua kwamba kumbe mtazamo wa Mungu kwa habari ya sadaka uko tofauti sana na mtazamo wa kwako, na ndiyo maana wakati mwingine haufanyi, na hata ukifanya unafanya kwa kulipua kwa sababu ya mtazamo, na wakati mwingine matokeo hayatokei. Kwa nini? Kwa sababu ya mtazamo. Sasa ukiwa na mtazamo ambao ni hasi, usitegemee kupata chochote. Kwanza huwezi ukafanya kwa moyo, huwezi ukafanya kwa kujiachilia. Kwa nini? Kwa sababu una mtazamo ambao sio wenyewe. Lakini kuanzia leo, kama tutaanza kutazama kama vile ambavyo Mungu anatazama, tutakuwa tumempata Mungu. Alimuuliza Yeremia kwamba Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Bwana Mungu akamwambia, umeona vema, na mimi huliangalia neno niweze kulitimiza. Tunapaswa tuanze kuona vema. Kuona vema maana yake nini? Ni kuona vile Mungu anavyoona. Hebu sema amen. Unapoona vile Mungu anavyoona, hivyo maana yake unaona vema. Sasa hata leo ni lazima tuanze kuona kwa habari ya sadaka kama ambavyo Mungu alikuita anavyoona. Ikifika tu mahala na wewe ukaanza kuona vile, basi kiwango chako sio kile, maana kimepanda juu kabisa kama tai. Sasa jambo la kwanza kabisa, mtazamo wa kwanza, Mungu huiona sadaka kama maombi yanayoendelea. Sadaka unayoitoa huwa anaiona Mungu kama maombi yanayoendelea. Inategemea tu hiyo sadaka umeitamkia tamkiaje, umeitoa toaje, yani vile unavyoitoa toaje, yani unaisindikizaje kwa maneno. Yale maneno huwa yanaishi daima mbele za Mungu, anaitazama kwa namna ile. Ndio maana katika habari ya maombi, Bwana Mungu mtu anapotoa sadaka kwa sababu ya maombi, huwa anaitazama sadaka ile kama maombi ambayo yanaendelea, kwamba utanyamaza wewe, lakini maombi yataendelea kupitia sadaka uliyoitoa. Sema amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume 10 na ule mstari wa kwanza. 10 na ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Inasemaje hapo? Mtazamo wa Mungu kwa habari ya matoleo ambayo tunayatoa. Sasa jambo la kwanza, Mungu anaona kama maombi yanayoendelea. Karibu mtumishi wa Bwana, mjumbe wa Mungu, utusomee hapo Matendo ya Mitume.
Nitasoma.
Ndio.
Matendo ya Mitume Sura ya 10 na ule mstari wa kwanza.
Ndio.
Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote.
Ndio. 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 Sawa.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ndio.
Mstari wa 3.
Ndio.
Akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia.
Ehe. Sawa. Okay. Ehe.
Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
Ndio, Lukia 31. Ehe.
Nitasoma 31.
Akasema ehe, ndio.
Akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Basi akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu. Sadaka zako zinakumbukwa, maombi yako yamesikiwa, na sadaka zako zinakumbukwa, zimewekwa kama ukumbusho. Kuna watu ndugu zangu, au kuna mambo ndugu zangu, au kuna utoaji ndugu zangu, tunatoa kwa sababu una jambo. Kuna sadaka inatokea mahala unamtolea Mungu kwa sababu ya jambo ambalo unataka Mungu akufanyie. Umemwomba Mungu kwa muda mrefu, umemwomba Bwana au umetamani Mungu alifanye kwa haraka, huwa tunaambatanisha na sadaka. Kwa hiyo kazi ya sadaka ile anaionaje Bwana Mungu? Anaona kama maombi ambayo yanaendelea kila wakati. Kwa hiyo kila Mungu anapoiona sadaka ile, maana kumbuka, wakati inatolewa sadaka ile ilisemwa hivi, nampa Bwana sadaka hii, nataka Mungu anifanyie 1, 2, 3. Alafu mtu huyu akaitoa sadaka hiyo. Kwa hiyo sadaka ikipokelewa mbele za Mungu inakuwa ni ukumbusho wake, na kila anapoiona ile sadaka Bwana Mungu anayakumbuka maombi hayo. Sema amen. Anakumbuka. Ndio maana tunapotoa sadaka, mwambie Bwana. Kuna wakati tunaleta sadaka, hata kama ni katika sadaka hii ya kila siku. Kuna wakati unaamua, unasema wazi, Mungu, naomba Mungu nikumbuke, naomba Mungu mkumbuke mwanangu. Umeichukua chumbani kwako, unaiandaa, unaiweka mahala ambapo unaiweka iondoke nayo, lakini unamnong'oneza Bwana Mungu kwamba Mungu, natoa, napeleka sadaka hii, ninachotaka Mungu nifanyie hivi, nataka ukumbuke uzao wangu, nataka Mungu niponye, nataka Mungu umkumbuke mtoto wangu, wanakwenda kwenye mtihani wa kitaifa. Nataka Mungu unifanyie moja mbili, unipe wepesi katika mambo yangu. Alafu naikunja ile sadaka. Mimi nakwambia mtumishi, utakapomaliza kuiweka sadaka yako hapa, wewe utanyamaza, lakini ile sadaka mbele za Mungu itaendelea kukumbukwa, na kwa vile iliwekwa kama maombi, kwa hiyo itaonekana kama ni maombi yanayoendelea kila wakati. Sema amen. Ndio maana uliokoka, fikeni mahala mkuwe. Usilete sadaka yako hujainuizia manuizo. Itamkie kitu. Nataka Mungu nikumbuke, nataka Mungu nifanyie kwa pesa hii, kwa sadaka hii. Mungu naitoa, Mungu nisaidie. Naitoa sadaka hii. Unaona Bwana Mungu kabisa sina, lakini nataka sadaka yangu hii Ikamtegemeze mchungaji wangu, ikamtie moyo, ikamwonyeshe kwamba tuko pamoja naye. Anapokutana na magumu ya aina yoyote, ajue kuna watu nyuma ambao wako nyuma yake. Ninaomba Bwana Mungu, unapoitoa sadaka ile, basi wewe utanyamaza, lakini sadaka ile itaendelea kupiga kelele mbele za Bwana. Jamani, amen. Baada ya Kornelio kuacha kuomba, ndugu zangu, sadaka zile zilibaki kuomba kwa niaba yake. Ndio maana anasema ule mstari wa 31, anasema Kornelio, maombi yako nimeyasikia na sadaka zako Bwana nimeziweka kuwa ni ukumbusho mbele zako. Usifanye kwa kulipua. Mnanielewa ndugu zangu jamani? Usifanye kwa kulipua. Hii kitu itakupa faida, itakupa faida. Fanya kama mtu mzima uliyeokoka tena muda mrefu, uliyemjua Mungu na mtu kutembea na Bwana. Usifanye kwa kukurupushwa hivi, fanya kwa maandalizi yote, halafu itamkie sadaka hii. Unajua kuna watu leo anashindwa kuitamkia sadaka kwa sababu yeye mwenyewe anaionea aibu. Anawezaje kupiga panda mbele za Mungu na Mungu, naomba Bwana sadaka yangu naitoa hii huyu kabisa, Mungu nataka Mungu unisaidie, nataka Mungu nifanyie moja mbili tatu, alafu nika 500. Yaani wewe mwenyewe kana kuhukumu tu kwenye moyo. Usifanye hivyo. Ndio maana tunahitaji kumtolea Bwana, kumfanya kama watu ambao tunajua tunafanya nini. Mtazamo wa Mungu juu ya sadaka katika habari ya mahitaji yako, Mungu anaiona kama maombi yanayoendelea. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna wakati mwingine tunamtolea Mungu, ukiona na mimi huwa nafanya mara kadhaa, unaona kuna kitu kamekung'ang'ania, unafanya hivi kamekung'ang'ania na ukataki, unatafuta sadaka. Hiyo sadaka unaisemea ni hivi, hii sadaka hii, hii sadaka hii ati ikakomeshe kabisa vitu hivi vinavyoendelea kwangu, na itoa sadaka hii ili nimalize vyote, na tangu sasa nitakuwa huru. Sema amen. Unaona Bwana Mungu anafanya kama ulivyotamka. Namba 2. Nimeeleweka watumishi wa Bwana? Fanya hivyo, tumia maombi na sadaka viende pamoja, kwa sababu ni maombi. Kuna mavitu, kuna magonjwa haya ambayo na hasa inakaa sana inakusumbua. Tafuta sadaka nzuri. You say this is never again, hakuna kutokea tena. Unamaliza, unatamka hapana kutokea tena. Nimechoka na hali hii, nimechoka, nimechoka. Kuna kipindi Mungu alimfanyia muujiza mama hapa hapo nyuma nyuma hapo, anashangaa kuna wakati tu anaweza kata anaendelea shughuli zake tu, basi anajikuta tu mwili kama unakosa nguvu, hata kama amebeba glasi, anaweza kadondoka kabisa. Kasema hii kitu, what is this? Kasema tukusanya sadaka, na sadaka hii tukaiita never again, kwamba hakuna kuendelea tena. Wewe shida unajua kuna wakati mwingine unaweza kupata shida, unamweleza mpaka daktari hakuelewi. Sasa ndio nini sasa hii? Sasa wamesomea hawa watu, anakujenga saikolojia. Imegoma dawa ile, hebu anza hii hapa. Lakini kiukweli kabisa kabisa unaona huyu mtu yani haelewi. Jamani, amen. Panda madhabahuni pa Mungu, sema amen. Nenda kwa sadaka, andaa sadaka yako nzuri, halafu sema kwamba never again.
Endelea kuomba daima. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Namba mbili, Bwana Mungu anaionaje sadaka unaitoa? Anaiona kama kiu ya kumtafuta Mungu, kama kiu. Na ni kweli, na ni kweli. Kwa nini wakati mwingine tunajilazimisha kufanya? Ni kiu ya kumtaka Mungu. Anasema kitabu gani? Nasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Kitabu gani kile? Kitabu gani kile? Mtakeni Bwana Mungu na nguvu zake. Kumtaka Bwana Mungu tunatumia sadaka wakati mwingine, yaani vile unavyojishughulisha, wanakuja wageni kama hapa nimewatangazia, unafanya ile tendo lile, ndugu zangu, linamgusa Mungu sana. Mungu anafurahia sana anapoona wewe ni mwepesi kuwapa watu wengine, kuwahudumia watu wengine. Huo ni moyo wa Mungu. Ukarimu ni moyo wa Mungu. Hata Paulo anasema iweni wakaribishaji wa wageni, kwa sababu wakati mwingine mnakaribisha malaika pasipo ninyi kujua. Na mimi nawaambia ndugu zangu, tumeletewa majibu hapa, wakati mwingine haujui majibu gani haya. Vile ambavyo tunakuwa wakarimu, anafika mtu, jamani, hebu tumhudumie mtu, hebu wekeni chombo hapo tumfanye mtu huyu, eh? Kumbe ni mjumbe aliyetumwa na Bwana. Utaona tu, utafanya, ataondoka. Akishaondoka, kuna mambo fulani hivi yalikuwa yanagoma kwenda, unaanza kuona kuna ulaini, kuna wepesi fulani. Ni kwa sababu gani? Umemgusa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unatoa ni kama kiu ya kumtafuta Mungu. Unapotoa hela yako, unatoa mali yako, unafanya sadaka ile, Mungu anaiona kama kiu. Huyu ndugu ananitafuta, huyu ndugu ananipenda kweli. Jamani, amen. Kitabu cha Zaburi, soma Zaburi hapo ile 42 na ule mstari wa kwanza. Zaburi 42 mstari wa kwanza. Ndio maana ndugu zangu, mimi nawaambia ni muhimu sana. Yaani tunapaswa kuwa tunapigiwa, hatupaswi kuwa tunapiga kelele habari ya matoleo. Kwa nini? Kwa sababu hii ni kiu. Unamtaka Mungu kwa kiasi gani? Toa, jiachie kwake. Kwani wewe unaonaje tu katika hali ya kawaida kwa mtu ambaye unampenda? Kwa mtu ambaye unampenda. Mbona hata wachumba, waulize wachumba jinsi walivyo. Kumbe wakati mwingine lina moyo hili mtu lina moyo wa korosho kweli, lakini kwenye mchumba wake yani inakunjuka. Kama ni mtu la hasira, hasira haitaonekana, inakuwa mbali kweli kweli. Vizawadi vya hapa na pale, acha wawekane ndani sasa. Kumbe ni bahili, kumbe haliwezi kufanya chochote, kumbe hivi na hivi, kumbe nini? Kumbe ile sadaka ile ambayo inatolewa kama zawadi ile ni kama tu ni kiu ya kumtafuta. Jamani, amen. Bwana sio watu wa Mungu, ni kiu. Kama wanadamu tu wanaweza kufanya vile, watu wanaweza kufanya vile kwa Mungu, jinsi tunavyojiachilia kwenye kundi hili upo, kwenye sadaka hii upo, kwenye hapa upo, kwenye pale upo. Hey, Mungu anaiona kama sadaka inayomtaka Mungu pamoja na nguvu zake. Hiyo Zaburi ya 42.
Nitasoma Zaburi ya 42 mstari wa kwanza.
Ndio, Sawa.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku.
Sawa. Yule mtu mwenye shauku, asante sana. Yule mtu mwenye shauku na Bwana utamuona. Unajua Mwenyezi Mungu ambaye ni Bwana Yesu, yeye aliotoa uhai wake kwa ajili yetu.
Mwanadamu kutoa uhai wake ni sadaka, ni hela, kwa sababu anavitafuta katika mazingira magumu. Unapotoa fedha ni kama kutoa uhai wako. Ndio maana hata ile mama mjane alipokwenda mtumishi wa Mungu pale, alimwambia nipikie, akasema ndugu yangu, nimebakiza tu unga kidogo na kuni mbili, nipike tu kwa ajili yangu mimi. Basi kwa ajili yangu mimi. Anaelewa kabisa chakula hicho ndio uhai wake, ndio uzima. Anaelewa fedha hiyo ndio uhai wake. Sasa unapokuwa unatoa sadaka mbele za Mungu, unaonyesha kiu. Biblia imesema kama ayala anavyoyatamani yale maji ya mto, ndivyo ambavyo mtu anayemtafuta Mungu kwa njia ya sadaka ndivyo anavyomtamani Mungu. Kwa hiyo Mungu wetu huiona sadaka ile, anaiona kama kiu. Yaani vile ambavyo wewe ni wa bukubuku, Mwenyezi Mungu anaona kiu ya kumtaka Mungu ni buku. Yaani ndio inaishiaga hapo, kwamba wewe huwezi kutoa shilingi 100,000, wewe na uwezo wa kushika unayo na namna ya kupata unayo, lakini kule kuitoa kwa Bwana ifanyishe kazi ya Mungu huwezi. Uwezo wako ni ngapi? 20, umejitahidi. Maanake hiyo ndiyo kiu yako ya kumtaka Mungu. Lakini mtu yule mama mjane yule aliyetoa senti 2, hiyo ndio alionyesha sura na kiu yake ya kumtaka Bwana. Maana yeye alibeba vitu vyote ambavyo alikuwa navyo akavipeleka kwa Mungu, akavileta madhabahuni pa Mungu. Hiyo ndiyo kiu yake ya kumtaka Mungu. Ndugu zangu, hata ibada bado inaendelea. Ikibidi Bwana Yesu asimamishe ibada, akasema mwanamke huyu, huyu mama huyu ameigusa mbingu. Kwa nini? Ametoa sawa sawa, ametoa sawa sawa na uwezo wake, anamtafuta Mungu aliye hai. Jamani, amen. Jitoe kwa Mungu. Hiyo ndio kiu, hiyo ndio kiu. Tunahamasishana jamani, tujenge jamani. Unapoonyesha kiu, mimi nawahamasisha hivi kwa nini? Yaani kiu yangu, kazi ya Mungu, ufalme wa Mungu usonge mbele vizuri. Hiyo ndio kiu yangu. Mungu anakuona. Sema amen. Amen. Anakuona sana. Hauna kiu yoyote, yaani hautamani kuifikisha kazi ya Mungu mahala fulani. Hauna kiu yoyote. Yafanyika sifanyika, sawa sawa tu, liwepo kanisa lisiwepo, sawa. Kwa hiyo shida? Yaani hauna kiu yoyote. Unapomletea Bwana Mungu sadaka na unapojitoa kwa Mungu kama sadaka, hiyo ndio kiu yako ya kumtaka Mungu. Ezekiel 44 ule mstari wa 30. Kiu, yamsheni kiu, amsha kiu yako kwa Bwana, yamshe. Amka, amka. Sisi tuna ibada nyingi, kila ibada Mungu alisema tumtake Mungu na nguvu zake. Njoo na sadaka. Tuna ibada kesho asubuhi saa 12 hapa, njoo na sadaka. Hiyo ni kiu. Na Mungu anaona how serious you are. Anaona kabisa jinsi ambavyo umemaanisha na ibada ile. Fanya hivyo. Na nikamwambia, na Mungu anafurahia mno, kwa sababu Mungu anataka na anaitisha kutoka kwetu kwamba awe na mfuko, awe na akiba kwenye ghala lake, ili vitu visikwame, na mikono yake au mikondo yake ya kupatia fedha ni wewe, ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu akusaidie ukajua jambo hili, vile ambavyo Mungu anatazama habari ya sadaka. Namba moja, anatazama kama maombi yanayoendelea. Unapotoa sadaka inayoambatana kuharibu na kuangamiza namna fulani katika maisha yako, kuharibu kazi za shetani, alafu unatoa na sadaka, anaona hii sadaka ni maombi yanayoendelea. Lakini namba mbili, Unapotoa sadaka, ana ndio kiu ya kumtafuta Mungu. Mtu anasambaza sadaka kweli kweli, yuko pale, yuko pale. Tunaweka makapu manne leo hapa. Lengo letu tunataka Mungu atuone. Hii ndio kiu. Tunamsaka Mungu kwa namna yoyote. Nitatoa sadaka ya nyumbani mwa Mungu, tatoa sadaka ya zaka, na kwa mwaminifu, namtaka Mungu anisikie, namtafuta Mungu, tatoa sadaka ya kimikakati ya kufanikisha ufalme wake. Maana yake Mungu anapotazama anaona jamani, na kiu ya kutaka mimi. Nitatoa sadaka ya akiba. Mungu atakapoona anaona huyu mtu ana kiu ya kunitaka mimi, lazima Mungu anifanyie. Sema amen. Mungu lazima afanye, maana nina kiu, nina kiu, na kiu. Kwani watu wangapi leo wamedondoshwa na watu wenye kuwatafuta, akatuonyesha vile anavyoonyesha kama anampenda? Ni watu wangapi leo visa vinani tu, vizawadi zawadi tu vimeubadilisha moyo wake, ikafika mahala akadharau hata makovu, akaona basi huyu niende naye tu ananipenda mno. Sasa alipoolewa naye kwa kukurupuka, leo hii anajuta. Ni wengi, ninyi ni mashahidi, lakini ukikumbuka mwanzo wake ni zawadi, sadaka. Mara hivi hajasema sana, amesharushiwa ya vocha na kenyewe nimeona hujanitafuta juzi na leo nafikiri vocha hii hapo shilingi ngapi ngapi. Kama watu ambao yani wana kiu, wanatafutana kwa njia hii. Ni hatari sana. Ezekiel 43, 44, 30.
Nitasoma.
Ndio.
Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani.
Sawa.
Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako.
Ndio. Basi kumbe unapoyaleta yale malimbuko, jamani, Bwana asifiwe. Hebu sema malimbuko. Unapoyaleta kwa kuhani malimbuko hayo, iwe ni malimbuko ya mshahara, iwe ni malimbuko ya nini, ya nafaka, iwe ni malimbuko ya chochote, Biblia inasema hivi, ndivyo ambavyo unaikalisha baraka ndani mwako. Kwa hiyo mtu anapobebelea vitu hivyo, ana kiu ya kumtaka Mungu, ana kiu. Hili ndio neno la Mungu, lazima tuonyeshe kiu. Amesema limbuko lako utalipeleka kwa kuhani na ili ukalishe. Kumbe unapoleta limbuko lile, lengo lako ukalishe. Hivi kuna njia nyingine wala hahitaji mpaka kwanza kwa Mungu, Bwana Mungu nibariki, Bwana nibariki. Ni hivi, malimbuko umepata, ndio wewe beba, peleka, automatically itasoma kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Namba 2. Namba 3, sadaka hiyo Mungu anaitazama. Namba 3, zaka yako. Zaka yako anaiona kama njia ya kushughulikia mahitaji ya ofisi yake. Zaka anaiona kama njia ya kushughulikia mahitaji. Anaiona kama njia ya kushughulikia mahitaji. Zaka. Ndio maana leteni zaka kwa uaminifu. Hiyo zaka ilete ili kiwemo akiba. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Anaona hivyo. Mimi nawaambia na wachungaji, mimi ndicho nachokiamini hivyo. Hivi kama kweli Mungu ameniita, nitakaa kula zaka yako mpaka niitafune niimalize, wakati naona nyumbani mwa Mungu hakuna microphone. Hivi nitakaa kutafuna zaka yako hiyo wakati naona nyumbani mwa Mungu maji hayajalipiwa na tumekatiwa. Hivi nitabaki Zaka yako hiyo, wakati naona kabisa kanisani vyombo vimezimika, hakuna namna, hakuna fedha ya kutengeneza, vyombo vimeharibika, alafu nabaki kufyeka pa, alafu naendelea kubaki kusubiri wewe mpaka tufanye changizo na vitu gani gani, mpaka tunazima vyombo kwa sababu hakuna hela, lakini zaka umenipa. Labda sio mimi kabisa, na wachungaji ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kazi ya zaka hii yenyewe ni kushughulikia kuna mapungufu gani. Ndiyo maana wakati mwingine mnaonaka tu vitu vinafanyika, nani amefanya sasa, kwa sababu vinakuja kwangu, basi kumbe naangalia sehemu ya zaka na akiba kapo, hebu wekeni hapo, wala siwadai. Jamani, mimi unajua nimeweka tripu 4 hapa, nirudisheni hela yangu, eh? Rudisheni hela yangu. Halafu natoa macho kabisa, rudisheni hela yangu. Sio kweli. Kwa nini? Zaka. Ndio maana toka kwenye mtazamo ule, huo ni mbaya. Kuanza fikiri kwamba zaka, tunapotoa zaka wanakula wachungaji tu. Nyumba ya mkate, tokeni kwenye mazingira hayo. Wasikilizeni walivyosema watu wengine kwa mtazamo wa zaka, mpaka utacheka. Wanasema zaka ni mchungaji, na kwa mafundisho haya uende ukawe mwalimu mzuri. Sio kweli. Mtazamo wa Mungu anavyoiangalia zaka kama sehemu ya kutatulia mambo ya kwenye ofisi yake. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Ndiyo maana ukitoka na mtazamo wa kibinadamu kwamba ninampa mchungaji wakati jana tu amenifokea, utasema simpi zaka. Yeye kwanza amenifokea jana tu, yeye kwanza amenifanyia hivi na hivi, unajikosesha baraka. Lakini nimekufokea jana, Mungu akikupa hela Jumapili ikunja, unaileta madhabahuni pa Bwana. Jamani, amen. Haleluya, watu wa Mungu. Haya, haya, kama nini zaka hiyo, kama njia ya kushughulikia mahitaji ya ofisi yake. Ile Malaki 3:10 utaiona hapo.
Nitasoma.
Ndio.
Malaki 3:10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
Sawa. Ndio.
Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Sawa. Sawa. Basi asante. Badili mtazamo wako juu ya zaka. Wewe unaona zaka ni ya mchungaji. Sikiliza, unapotoa zaka humpi mchungaji, bali unampa Mungu. Unajua mchungaji anasimama kwako ni kama wale watu wa benki. Wale watu wa benki ukipeleka hela yako unampa mtu, lakini yule mtu huwa anaiingiza kwenye system. Sasa unaponipa mimi, system yako inasoma, akaunti yako inaongezwa. Jamani, amen. Bwana asifiwe. Mungu awabariki. Naomba tusimame.